Dhidi ya Mtibwa uwanja wa ugenini, 1-0 dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa ugenini. Away from home imekuwa ni shida kwa upande wa Simba. Twende moja kwa moja kwa Salama Ngale, tuanze kwa kutazama mchezo mzima, lakini hususan kipindi cha pili ambacho hatujakigusa hata kidogo. Tumeshuhudia kadi nyekundu kwa Hamisi Kiiza, goli akifunga Hamisi Kiiza, shots on target zikiongezeka, lakini substitution pia zikifanyika kwa kocha Pablo na kwa upande pia wa Kagera Sugar. Pablo amekwama wapi, pamoja na kwamba alifanya substitution za kutosha katika mchezo huu wa leo?
Wakati ambao anafanya mabadiliko mwalimu Pablo, tayari unakuja kuona timu ilikuwa katika pressure kubwa sana, na moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawafanya kilikuwa kinawatengenezea mazingira Simba kipindi cha kwanza kukosa matokeo, kukosa goli, ilikuwa ni kupoteza umakini, lakini pia kuwa na katika mazingira ya pressure kubwa zaidi, pengine ya kutengeneza nafasi ama kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Na changamoto kubwa ilikuwa ni kuto kumchezesha mtu sahihi katika eneo lake sahihi. Tukaona akifanyika mabadiliko, Morrison pia akitoka nje, lakini pia Meddie Kagere akiwa ameingia na kwa John Bocco pia akaja kuingia dakika za huko mbele. Lakini moja ya changamoto kubwa ilikuwa kwenye namna gani ambavyo timu tayari ina pressure, jinsi gani ambavyo watu wote wanacheza ama timu nzima inacheza. Kila mmoja alikuwa anaamini kwamba anatengeneza mazingira kuisaidia timu kwa uwezo wake mchezaji mmoja mmoja binafsi katika mabega yake. Si Pape Ousmane Sakho, si Clatous Chama, hata akina Shomari walivyokuwa wanacheza, kwa maana wakisukuma timu kutokea nyuma, ilikuwa vivyo hivyo. Aina ya mpira ambao Medi alikuwa anapata katika engo ngumu, ilikuwa ni ngumu sana kutengeneza mazingira ya kufunga. Kwa hiyo makosa ya kwanza tunaanza kumlaumu mwalimu.
Naam.
Kipindi ambacho timu ilitengeneza nafasi nyingi, ndio muda ambao walikosa mtu wa kutumia hizo nafasi. Wakati wameingia, huyo mtu wa kutengeneza nafasi au kutumia hizo nafasi anaingia akiwa katika hali ya pressure zaidi. Lakini sio tu pressure ya timu, pressure hata ya mchezaji mwenyewe pia kupata hilo goli. Kwa hiyo ilikuwa ni hali fulani hivi ya pressure kubwa sana kutoka nje ya uwanja, lakini pia pressure kubwa sana ikitokea ndani ya uwanja kwa sababu alitengeneza nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia. Changamoto ya pili, namna gani ambavyo walikuwa, yani kwa hapo kwenye pressure, namna gani ambavyo Simba walihitaji sana goli. Walihitaji sana kuongoza mchezo kwa sababu walikuwa na kila kitu kwenye upande wao, si kwenye mpira inayodondoka, mpira ya pili, si kwenye kupiga kona, si kwenye kumiliki mpira, hali ambayo ikawasababisha pia kupoteza. Ukiangalia mazingira ya goli ambayo wamefungwa, walikuwa wao ndio wanashambulia, mpira ukapoka tu pasi mbili, alopigiwa pasi ya pili ndio ambaye amekwenda kufunga goli. Ikawa ni situation ya watatu dhidi ya watatu kwenye lango la Simba, Aishi Manula kama ametoka kwenye goli, wanaenda wanafunga. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yaliwagharimu Simba kwa sababu ya pressure waliokuwa nayo ya kutaka goli kwa mazingira yote yale, wakajikuta si Joash Onyango, si Hino Kenonga Baka aliyepo katika eneo lake. Ukiangalia movement ya mpira inaonekana zile sura ambazo tumezoea kuziona mara nyingi Simba ikiwa inashambuliwa zinaonekana hazikuwepo katika maeneo sahihi, kitu ambacho Hamisi Kiiza akanufaika na kile ambacho kilitokea.
Naam.
Umiliki wa mpira umeongezeka zaidi kwa upande wa Simba asilimia 87 kwa 33. Hata mashuti ambayo 37, 67 kwa 33.
87? Okay.
Maana yake mashuti ambayo amelenga goli yalikuwa 5 kwa Simba, 3 kwa upande wa Kagera Sugar. Mashuti ambayo hajalenga lango, Kagera Sugar na mashuti 3, Simba mashuti 6. Kona Simba amepiga kona 7. Kwenye hapo kwenye pressure ambayo naizungumza, Simba walishindwa kutumia hata mipira iliyokufa pia kwenye kusuka ama kutengeneza magoli. Kwa hiyo unajaribu kuangalia hata kupitia maeneo ya pembeni, aidha kushoto na kulia, kwa hizo kona ambazo zimepigwa, Simba pia walishindwa kuzitumia. Kwa hiyo utasifia pia Kagera Sugar safu yao ya ulinzi walifanya kazi kubwa sana ya kukariri ama kukariri mikimbio ya wachezaji, kujaza namba kubwa sana katika eneo lao la watu, kwa maana kujaza namba kubwa ya watu eneo lao la ulinzi imewafanya wao kumaliza mchezo kwa counter attack ya moja tu ambayo ilifanyika wakati wao wanashambulia, ikawapa alama tatu muhimu.
Naam. Ni rahisi kusema Hamisi Kiiza ni man of the match kwa sababu amebeba matukio makubwa yote. Amefunga goli, ameonyeshwa kadi nyekundu, ama zilikuwa kadi mbili za njano ambayo imezaa kadi nyekundu, na mwisho wa siku amewapa Kagera Sugar point zote tatu. Kwenye macho ya kawaida, kabla ya mechi, hata mechi ilivyokuwa inachezwa, ni ngumu kuona Kagera walikuwa wanapata wapi goli, kwa sababu hata kufika langoni walikuwa hawafiki, lakini counter attack waliopiga, hebu tu wape sifa yao Injo. Sabu za mwalimu Baraza zinaonekana zimefanya kazi nzuri sana, kuanzia kwa Kiiza, Jage na wengineo.
Zilikuwa sabu zenye tija kwa kiasi kikubwa sana kwa Kagera Sugar, na ukiangalia zaidi ni kocha ambaye Alitambua kwamba Simba ni timu ambayo imekwenda kubana uwanja kwa kiasi kikubwa sana kwa kuweka viungo wengi ndani ya uwanja, lakini ulihitaji kuona wanakwenda kufanya mabadiliko ambayo yanaifungua timu yao. Simba walikuwa wanapiga kona na wakati Hamis Kiiza alikuwa yuko juu akijaribu kusubiri mipira.
Salama Ngale.
Uko vizuri? Niko vizuri.
Mvua anasema, Mvula alikuwa anasema baada ya goli kufunga Hamisi Kiiza alisema mwaka wa majanga, mwaka wa taabu majanga huongezeka. Ukiandamwa andamwa na misiba sana basi hata ukilala unaota maiti.
Hiyo ipo vizuri sana.
Kwa hiyo kiufundi uliweza kuona Kagera Sugar walikwenda kunufaika kwa sababu Simba kwa kipindi cha pili waliingia kiwanjani kwa kwenda kusukuma zaidi mashambulizi na kuifanya timu yao kusogea juu kwa kiasi kikubwa.
Tuendelee.
Na ilikuwa ni eneo ambalo rahisi kwa mshambuliaji mzoefu na mwenye akili mbele ya lango kuweza kutumia hiyo nafasi. Kwa Kagera Sugar unaweza ukasifu bao ambalo kafunga Hamis Kiiza katikati ya walinzi wawili wa Simba, anakatiza katikati wa Joash Onyango na Mohamed Hussein, inapigwa pasi mbele yake, pasi kuangalia lango, akanyanyua jicho lake la kwanza, akamwona Aisha anakuja, akajua huu mpira siwezi nikaunyanyua juu. Kitu cha kwanza kaona Aisha amefika akiwa miguu ameitanua, akapiga tu ule mpira, yani kaudokoa tu ule mpira ambao ulikwenda moja kwa moja kwenye lango la Simba. Kwa hiyo kwa experience ya Hamis Kiiza utasifu bao ambalo kalifunga ni bao ambalo linaonyesha yeye ni mshambuliaji halisi. Yeye ni mshambuliaji ambaye ana hatari kubwa sana mbele ya lango. Hahitaji nafasi nyingi kukufunga. Hata wakati yuko Yanga, wakati yuko Simba, alivyokwenda Ethiopia, anakuonyesha yeye ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha wa kuweza kufunga mabao. Lakini aina ya uchezaji wa Kagera ilibadilika zaidi alipoingia Eric Mwijage. Simba waliendelea kusukuma mashambulizi, lakini ikawa rahisi kwa Baraza kumweka Mwijage ambaye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuharibu muundo wa safu za kiulinzi za timu pinzani, na ikawa rahisi kwa Kagera Sugar kuweza kumiliki mpira eneo la juu, lakini pia kuwafanya Simba kufanya makosa na walinzi wao kukosa utulivu pindi wakiwa na